Yesu apewe sifa mtazamaji, na kukaribisha ndani ya chumba cha siri. Tupo tayari kutumika mbele za Bwana, na leo Mungu anasema neno jipya, linasema mwenendo mwema. Mwenendo mwema, yaani Mungu anataka mwenendo mwema aje kwetu, tumsikie Roho wa Mungu anatuambia nini kupitia sisi, ama Yesu anatuambia nini kupitia sisi. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya kumkaribisha Mungu. Tuendelee na kipindi chetu. Karibu mama, tuombe.
Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku nyingine umetupa, tuko chumba cha siri tena. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi toka tutakapoanza hiki kipindi mpaka tutakapokimaliza. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, utusaidie tunapoenda kuachilia huu ujumbe kwa wana wako na watumishi wako. Tunaomba neema yako itufunike katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Barikiwa sana.
Amina.
Karibu sana.
Asante Irene, asante sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisaidie kunikumbusha andiko la ufunguzi.
Andiko la ufunguzi, mtazamaji, kwa wewe ambaye ni mpya au wewe hata ni wa siku nyingi umelisahau, vipindi vyote vinaongozwa na neno kutoka Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 22 hadi 24. Neno la Mungu linasema, iweni watendaji wa neno, msio wasikiaji tu. Kwa hiyo kulitenda neno ni lazima, kwa sababu Mungu ametuhimiza na ametuagiza akasema mlitende, tusisikie tu.
Agiza.
Tukisikia tu pasipo matendo hamna kitu ambacho tunakifanya. Ni sawa tu kama una njaa unasema jamani, no, nitaamka nitapika. Unaisikia njaa ndani yako, nitaamka nitapika, lakini usipoamka ukapika ukala, yani hutaweza kula.
Hakitajipika, njaa itabaki pale pale.
Kumbe ni kuchukua hatua tu kufanya. Kwa hiyo ndipo Mungu anachotamani tuliishi neno, tulisikie, tulitende. Amen.
Amina. Bwana asifiwe. Mungu akubariki Irene.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukiwa na njaa ukabaki nitaamka, nitaamka, njaa haitaisha na chakula hutakipika, utabaki hivyo hivyo.
Haitaisha.
Ni sawa sana. Mungu atusaidie tutende neno. Oh, barikiwe. I salute for you.
Kabisa.
Barikiwe sana.
Amen.
Irene, somo letu linatoka kitabu cha Mathayo 5:16.
Mathayo Mathayo 5:16. Mathayo 5:16, na Mungu anasema hivyo hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nuru yenu na iangaze mbele za watu, watu wapate kuyaona matendo yetu mema.
Nuru. Labda mtazamaji anaweza akawa anajiuliza nuru maana yake nini?
Mwanga. Nuru ni mwanga.
Nuru ni mwanga.
Mwanga, yani kama kuna giza kuna nuru.
Kwa hiyo maisha
Kwa hiyo akisikia nuru ajue kuna kitu ambacho
kinang'aa, kuna mwanga.
Lakini akisikia nuru yenu na iangaze, ina maana kama nuru haiangazi kuna giza linafanya kazi, si ndio?
Kama sisi hapa ingekuwa si mwanga, hata kama ikituchukua hituoni, tungesikia tu sauti.
Yaani hatuonekani kabisa. Irene, mbona umeanza mapema?
Sasa pale ni mnyundo au ni kitu gani?
Ukorofi wako umeanza, hujawahi kuuacha. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Mungu ana na kabla ya Mungu, yani kabla ya unajua kuna mtu nilimsikia anasema, unasema unampenda Mungu usiyemuona, alafu unaniacha mimi ambaye unaniona.
Sasa.
Unajua nalo kuna namna lipo. Huwezi kumpenda Mungu yani ukaacha kunipenda mimi. Kwa sababu Mungu umuone.
Sasa nikupenda mimi matendo yangu kwako wewe, ndipo Mungu anapopendezwa.
Ehe. Kwa hiyo sasa watu wanatakiwa waone matendo ya mtu ni mazuri, ili matendo yako hayo ndio yatakayofanya Mungu afanye nini? Atukuzwe. Ina maana kama hauna matendo mazuri, Mungu hawezi kutukuzwa.
Kabisa.
Kwa hiyo inabidi watu wanapotuona waone mambo mazuri kwetu, waone matendo mema. Ina maana kama hatuna matendo mema, Mungu hawezi kutukuzwa, tunamuundergrade.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu afanye nini?
Atusaidie.
Mbona unaniangalia sana?
Na kuangalia na tafakari unapokazia, kwa sababu matendo mema, kwa sababu kiitafakari sana, yani ili Mungu atukuzwe, mimi muonekano wangu, matendo yangu, ama mwenendo wangu katika safari yangu ya maisha, ama ushuhuda wangu, watu wanashuhudia kitu gani?
Ninavyokazia.
Kwa hiyo katika ushuhuda huo unaweza kumvuta mtu kwamba mimi natamani niwe kama ile. Sasa natamani niwe kama wewe. Mimi naomba nasoma neno, basi na wewe omba soma neno. Basi mtu huyu kama alikuwa na matendo mabaya, akija kukutana na neno ataacha hiyo tabia mbaya au matendo mabaya.
Atageuka. Na Irene, once nilishawahi kukwambia vipindi vilivyopita, nikasema Irene, kabla hujashuhudia kwa mdomo the way ulivyo,
Muonekano wako.
mtu anasema namtamani yule dada, natamani kuwa kama huyu dada, mbona ana moja mbili tatu. Yani the way, kabla hujatumia nguvu kubwa, yani muonekano wako, umeamka asubuhi, una ratiba yako morning glory, una ratiba yako evening glory, una ratiba yako ya nyumbani, una ratiba yako ya kwenye ujasiriamali, yani hivyo kuna mtu anatamani, yani unamshuhudia mtu tena anatoka na kitu. Ni kama vile mchungaji na mwimbaji kanisani. Mtu anaweza asitoke na cha mchungaji akatoka na cha mwimbaji, umenielewa?
Iye tu sifa tu.
Ehe.
Hiyo ipo.
Aha, nipe tano.
Kuna siku moja nikamwambia mwimbaji mmoja, nikamwambia sijakusikia wewe leo kiimba. Maana nilikuwa nimejiandaa leo nitasiku naisikia.
Okay.
Nikamwambia sauti yako hivi unaielewa? Ina kitu. Kwa hiyo yani akiimba yule binti unasikia kanisa kama kuna nguvu ya Mungu iko kwenye sauti.
Kuna namna. Mimi jana niliabudu sehemu moja hivi. Nilikutana na praise team iko very smart, alafu very strong. Yani wakisimama kuna nguvu na yani ile mtu hajaanza hata kufanyaje, ile kusimama kwao tayari wewe kuna kitu unakisikia ndani ya. Kwa hiyo kama hicho unachosema kwa huyo uliyemuuliza sijakusikia, kuna kitu ambacho praise team wanakuwa nacho. Sasa mimi labda nikuulize swali. Sasa huko tumeenda wapi tena? Basi tu twende.
Ndo nasema matendo mema, muonekano wako au mwenendo wako katika safari ya maisha yako, ndio maana tukajikuta tumeangukia hapo.
Twende mtumishi. Sasa labda tuulizane swali hapo. Tuulizane swali. Ina maana yani swali langu natafuta namna ya kuliweka ili likae sawa. Kama hujakutana na kitu ambacho unahisi ulitaka kukutana nacho, anakuwa amepungua wapi huyo mtu? Hayuko kwenye matendo mema au anakuwa amepungua wapi?
Kama sijalielewa swali lako vizuri.
Hujalielewa. Na ndio maana nimesema swali langu litakuwa na shida, lakini kuna kitu nakitafuta hapo. Wakati mwingine praise team unawakuta wanaimba wanafanya nini, ila kuna kitu ukioni au feel ile ambayo unasema sijakusikia ukiimba. Ndio maana nilikuwa nimejiandaa ili nikapokee. Unanielewa? Ulikuwa unamwambia yule.
Aha. Yaani akasema mimi sikuwepo, sikuwekwa, yani ina maana sikuna uongozi. Kwa hiyo wewe hapo leo hautashika labda mic leo.
Ya kwamba huyu uta
Mimi naweza kusema hivi pia, nimekuelewa.
Umenielewa lakini? Amina.
Mimi naweza kasema pia uongozi. Si kama naeleweka.
Nakuelewa.
Yaani kama hivyo unaweza katolea mfano labda Beatrice, jinsi ulivyo muonekano wako. Unapenda kuvaa nguo nzuri, unapenda mambo yako fanya kwa utaratibu, kwa utulivu, kwa mwongozo mzuri. Lakini kama huna huo, yani hata mavazi yenyewe wewe mwenyewe kiongozi huvai mavazi ya heshima, timu yako utawaambia wavae mavazi ya heshima?
Hapana, si rahisi.
Sio rahisi. Kwa hiyo hata kupitia mavazi tu kuna kitu kinaweza kikapungua. Vazi tu shetani anapata mlango pale. Kwa hiyo unaweza kujikuta yani ile hamasa au ile nguvu ya kiroho yani haipo, yani huwezi kuiachilia hata kwenye kundi lako kwa sababu hapana, sisi ni waimbaji, lakini atakuwa kuimba na kuomba ni lazima. Tumeelewa? Kwa hiyo mnapofika pale katika mazoezi, hatufanyi mazoezi kuigaiga tu.
Nakuelewa. Yeah.
Yani lazima tumkaribishe Roho wa Mungu pale.
Tunamaanisha.
Kwa hiyo achilia muda watu wajimimine.
Ahusike kwenye
Wewe kama kiongozi utaelewa anayejimimina ni yupi hapa, ambaye yuko serious, ambaye anatania tania ni yupi hapa. Kwa hiyo kama kiongozi mpe onyo wa kueleweka. Usimfumbie fumbie macho tu kwa sababu tu atajisikia vibaya.
okay. Yeah.
Acha jisikie vibaya, kwa sababu hata mgonjwa mwenyewe kutiba yenyewe ni maumivu. Mtu unakuta ameumia, amechanika, lakini bado anaenda kuchanwa,
Pale pale wanazidi kusugua, kupaweka vizuri ili wakutibu ya.
watapasafisha na pale ni maumivu makali, lakini wanamsaidia ili apone. Kwa hiyo unayemwambia kweli unamsaidia ili apone. Hayuko tayari kuambiwa ukweli, hayuko tayari kuambiwa ukweli, basi itakuwa sio nafasi yake ile, mwache aende tu, kuna mwenye hiyo nafasi. Sio kama naeleweka.
Nakuelewa.
Kunaweza kwa mtu amesimama, kumbe sio nafasi yake ile. Lakini kama hujasimama katika ile kweli, ataendelea kusimama pale, imeziba nafasi ya mtu mwingine ambaye anatakiwa kuwepo pale. Acha kuvaa nguo fupi, hasikii mara ya kwanza, mara ya pili. Hebu mtoe, mwambie Mungu nipe nafasi.
Mimi Irene, hicho unachokiongea na kuelewa. Nilialikwa kanisa moja. Hilo kanisa wale mabinti wa praise team, mimi alafu siwezagi kuvumilia. Mimi Irene kuta madhabahu inanajisika, huwa najikuta napata shida, siwezi kuvumilia. Wale mabinti wamevaa vinguo vimewashika mpaka mistari ile ya nguo za ndani inaonekana ilikopita. Yaani utafikiri ni uniform fulani. Kasa
Hapo sasa kuna huyu mtu ana hofu ya Mungu ndani yake pale.
niambie, nikasema Mungu hiki ni nini?
Ana nguvu.
Sasa pale inabidi utafute nguvu yako. Yaani Mungu nisaidie, yani
Kwa sababu ukimtazama hana ushuhuda.
na ashushi wingu katika ile sifa huwezi, kwa sababu pale unaimba siku ya furaha ni leo, mtu anaangalia mstari wa nguo ya ndani ilikopita, mtu anaangalia viziwa sijui vitu gani, yani kuna namna uvaaji ulivyo hujakaa sawa, yani unakuta kinguo mtu kifua kiko wazi, sijui miguu iko.
Yaani hauwezi kifua kiko wazi, miguu iko wazi.
Nikasema
Huku
hapana, mimi hapa kabla sijaondoka itabidi tumeenda wapi Irene huko jamani leo.
ngoja nicheke kwa sababu nasema tumeenda wapi?
Nikasema kabla sijaondoka itabidi nimwambie tu mchungaji. Namshukuru Mungu siku hiyo Bwana aliachilia mafuta yake kwangu, nikaweza kufanya kile ambacho alinituma nifanye. Lakini Irene si kwa ile kwa sababu Irene unajua muonekano nao una namna yake. Kweli mko pale mnamsifu Mungu, vinguo
Na wachungaji na yeye jamani, Mungu awasaidie, atakuwa tuwaombee sana, wanapata majaribu magumu vibaya. Kwa sababu sasa binti kama huyu amevaa fupi na bado anaimba pale mbele, amegeukia watu kwa sababu huko nyuma mpasuo uko mpaka huko hapo,
mimi ngoja nikwambie,
atasikia wimbo, atasikia wimbo unaimbwa, atamtazama yule binti, atafanyaje pale?
Kuna kwaya moja ilikuwa inaimba. Hiyo kwaya bwana,
Nachoka tabia mzee.
watoto wanaimba. Sasa wakiwa wanaimba, watumishi si wako madhabahuni, ile kwaya inawapa mgongo watumishi. Kuna mabinti uumbaji wa Mungu umekaa vizuri. Sasa watumishi kule wameshindwa kuvumilia, wakamuita mzee wa kanisa,
Mungu tusamehe sana. Nisamehe kwa kucheka.
mama, samahani, tunaomba umwambie huyo binti afunge mtandio. Kama hawezi kufunga mtandio aondoke kwenye, asiimbe hapo.
Asituimbie hapa.
Yule mzee wa kanisa likampa tabu, likampa ukakasi, naanzia wapi? Akafika sehemu akauliza swali, jamani, mimi nimeambiwa 1 2 3. Watu wakamwambia sasa utashindwa nini? Akasema naanzaje? Ndio yuko pale anaimba. Tukasema sasa wewe tumia hekima ya Mungu, ngoja amalize, wavumilie tu wale yaani macho yao wayaombee yawe salama, ngoja amalize. Wakienda kukaa ndo uende, kwa sababu ukienda kumtoa pale utalipa kanisa attention. Akasema okay, linawezekana. Nikamwambia ya, hilo liko vizuri. Yaani wewe ngoja amalize, akienda pale kwa hiyo utafanya. Lakini akasema mbona siwezi, naona kama anashindwa. Nikamwambia unashindwaje mtu wa Mungu? Hebu jamani, unajua ile ni madhabahu, wale nao ni wanadamu. Unaona, tusifike mahali tukawatendesha dhambi. Hata alichokuwa ametaka kukiachilia kwetu kikapotelea kwenye akiangalia.
Mungu tusamehe sana.
Irene, Mungu atusamee sio kidogo.
Hebu vuka hiyo mada, endelea na mada nyingine. Itatupeleka mbali sana.
Itatupeleka mbali. Mungu atusaidie sana.
Kabisa.
Irene, mimi nilikuwa na ratiba. Lakini nilijikuta hiki kitu ninakifanya huko nilikokuwa. Nikasema leo chumba cha siri nitakupa kazi leo mtumishi, naomba Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie, akusaidie sana.
Hiyo kazi hiyo.
Nina maswali kama mawili matatu, Bwana atakusaidia tu, kwa sababu nilikutana na majibu nikayapenda, lakini leo nikasema hapana, mtumishi wa Mungu huyu hebu anisaidie na mimi kuendelea kupokea.
Hiyo kazi ya kushtukizwa hii.
Unajua tuko kwenye ulimwengu ambao una vitu vingi, ili jambo linaweza lisikupate wewe, lakini likampata mtu na akaja kuhitaji ushauri, unaona eh? Kwa hiyo Mimi huwa napenda kushare na watu.
Sawa.
Sasa nikasema nimeshare na wale, leo natamani kushare na wewe.
Sawa.
Uko tayari mtumishi?
Nipo tayari.
Mungu akusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, ina maswali kama
Maswali lakini haishi kwangu tu, hadi kwa mtazamaji.
No, na chia tano. Yaani hapo umenisaidia kwa sababu ninachotaka hata mtazamaji yeye ndo a comment, a comment, a comment. Tunahitaji kuelewa, tunahitaji kujua. Ukijikuta umedumbukia kwenye hilo, umekutana na hilo ambalo litakuja muda sio mrefu, unatakiwa ufanye nini? Kwa sababu ni mambo ambayo yapo yanatokea, tumekutana na hizo kesi nyingi. Kwa hiyo na kwa mtazamaji, asante sana kwa kunikumbusha, nitakupa zawadi. Nitakupa zawadi. Asante sana kwa kukumbusha, ningesahau.
Naisubiria. Haya, asante.
Irene,
Ndio.
swali langu la kwanza linasema hivi: umesafirishwa na mume wako, kakupeleka kwao ukasalimie. Umefika kule amekuacha.
Tumeenda wote au peke yangu?
Umeenda naye, umesafirishwa, yani ni wewe na yeye, amekupeleka nyumbani ukasalimie.
Ndio. Sawa.
Umefika kule amekuacha.
Kwao nyumbani sasa, kwa wakwe kwangu.
Ina maana unaenda ukweni wewe. Kafika kule kakuacha.
Sawa.
Akasema nitarudi kukuchukua. Nitarudi kukuchukua. Umekaa wiki ya pili, ya tatu.
Kwa nini aniache kwanza?
Si amekupeleka ukasalimie?
Kwa hiyo ilikuwa ni lengo kunisindikiza.
Ndio.
Okay, sawa.
Anakupenda mke wake. Amekupeleka nyumbani Tunduma huko ukasalimie. Akasema nitarudi kukuchukua kama alivyokupeleka, amedrive, amekupeleka mke wake na watoto, atakuja kuwachukua.
Ndio.
Umefika kule umekaa zaidi ya miezi miwili. Mwisho sasa kusema no, nahitaji kurudi, mbona huyu mtu atokei muda mrefu.
Muda mrefu sasa.
Ukaamua kujifungasha kurudi nyumbani kwako
Pasipo mawasiliano.
pasipo kumwambia wala kufanyaje. Wewe umerudi kwa sababu tunarudi nyumbani kwako, shida iko wapi? Umefika nyumbani, nyinyi mnajua mnavyotunza mambo yenu pale nyumbani. Umeingia ndani, umefanya shughuli za kuandaa chakula na kila kitu, umefanya usafi wako nini, mambo yanaendelea.
Ndio.
Ni unajua magari yetu ya kutoka mikoani jioni ndo yanaingia, kwa hiyo na wewe umeingia jioni nini nini nini. Umefika pale nyumbani, umeandaa kila kitu, mmekaa na watoto, mmetulia, mnamsubiri baba arudi, chakula kimeshaiva, mnamsubiri baba arudi mle. Anakuja binti wa miaka kama 25 30. Anafika, anagonga, anaingia ndani.
Jioni sasa hiyo.
Hiyo jioni mlipokaa mnamsubiri baba arudi. Inawezekana baba hajui kama mmerudi kwa sababu hamjamtaarifu. Ila dunia hainaga siri, inawezekana kuna watu wamekuona. Si unajua bwana, baba fulani tumemuona mama fulani ana akawa yuko huko aliko, mambo yake yanaendelea. Huyo binti akasimama akakwambia, samahani mama, naomba umtunze huyu baba kama nilivyokuwa namtunza.
Nacheka tafsiri mazuri.
Samahani mama, naomba umtunze huyu baba kama nilivyokuwa namtunza. Wewe mama ambaye unaambiwa kitu hicho, utafanya nini? Kabla ya kunijibu,
Sawa.
naomba ujibu kwa faida yangu, kwa faida ya yule, kwa faida ya yule. Tunatazamwa na watu wengi. Yaani hivi vitu Irene tumekutana navyo.
Hivi vitu vipo vinafanyika sana, lakini watu wanaweza kufikiri kwamba wanafanya kwa siri, lakini sio siri, kwa sababu unakuta wa nje wanajua. Siri inakuwa ni wewe tu ambao hujui chochote. Yaani inakuwa ni hivi.
Okay.
Lakini pia huyu binti paka aje, yaani huyu mwanamke wa nje paka aje kwangu mimi Irene awe na confidence kuniambia nimtunze mume wangu vizuri kama yeye alivyokuwa anamtunza. Kuna mahali ameona wewe umepungua.
Amekuona wewe mama umepungua.
Yaani kuna mahali umepungua. Kwa sababu kwa mtu ambaye umesimama 100%, hata zile 80 au 70 kwenye ndoa yako, una akili yako timamu. Yule binti hawezi kuwa na confidence au no serious wa namna hiyo kuja kunieleza vitu kama hicho. Anaanzia wapi? Kwa sababu wewe, yani unajua tumepewa kumiliki. Sio kama naeleweka.
Nakuelewa.
Tumepewa kumiliki.
Yaani mimi nimeimilikije ndoa yangu?
Mm.
Naweza kama labda nimeiachia tu.
Mm.
Kwa hiyo kama nimeiachia tu, njia zinakuwa nyingi za adui kuingia.
Mm.
Yaani roho ya kudharauliwa imekaa, yaani imeingia, imekumiliki.
Mm. Mm. Okay. Natamani tujue. Okay, kuna sehemu umeachia, kajua namna unafanya nini, amekuja kukuambia hicho kitu. Unafanya nini?
Sina lugha ya kuweza kumjibu au sina ile, siwezi kumjibu kwa papara, yani Kiswahili au kumrukia tu ile binti.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwanza, cha kwanza mimi simjui.
Mm-hmm.
Alafu pili, sina uhakika na hicho anachokiongelea.
Mm-hmm.
Niweza kuwa amejipanga kuja kutaka kuirarua ndoa yangu kwa staili ya namna hiyo.
Mm, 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 mm.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kujenga ndoa yako, yaani yule binti haitakiwi kumjibu sawa, haitakiwi kumjibu ni kwa nini, haitakiwi kumjibu chochote kile.
Mm.
Kwa hiyo wewe mtu wa rohoni, cha kwanza hiyo lugha inakuwa ni ngumu.
Samahani, samahani. Mimi sitaki
Tuingize habari ya rohoni hapo.
iwepo, lakini sitamani kwanza wewe mtu wa roho. Nataka wewe mama uwe wa rohoni usiwe wa rohoni, limekutokea hilo.
Mimi naweza kujibu kama jinsi mimi labda hilo ndo lingenikuta mimi. Mimi nikamwambia wewe ni pepo, ni jini, utoke kwa mamlaka jina la Yesu, umetokea wapi na lugha yani umepataje kibali kuingia kwenye malango?
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi hapo tayari wewe ni adui wangu wewe.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni lazima nikushughulikie kwa maneno ya rohoni.
Mkubwa.
Na nitakufukuza kwa maneno ya rohoni hapa, lakini pia lazima niwe utulivu kulianzisha, kulishughulikia ile kuliuliza, kufuatilia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nitaanzia na huyu wa kwangu. Huyu mimi sikujui, wewe nenda.
Okay, ninachotaka kujua, huyu dada wewe ameongea, amemaliza na hajaondoka, labda ndo anajiangalia, utanyamaza? Utamsema chochote?
Nitamfukuza.
Okay.
Na kufukuza kwangu siwezi kufukuza kama bubu. Nitafukuza yani kama adui, yani kama nyoka ambaye ameingia ndani kwangu ndipo atakapopata yani mfukuzo wa namna hiyo. Yani kwa sababu tayari huyo ni mtesi au ni adui, sio mtu mzuri. Kwa hiyo huwezi kumruhusu akakaa hapo. Ndio nasema inategemea na wewe mwenyewe mpaka aweke mazoea namna hiyo, ajimiliki namna hiyo.
Mm, mm.
Yani kuna mahali mlango yako wewe ya uharibifu au kulegalega kwako
Mimi kwenye kulega mtumishi na kukatalia.
unanikatalia.
Na kukatalia kwa sababu gani? Wewe una nyumba yako, maisha yenu mnayo wewe na mume wako na familia yenu. Umesafiri na umesafirishwa, umerudi ndo unakutana na hilo. Wapi umelega?
Unaweza kanikatalia, lakini mimi bado nakwambia bado kuna shida.
Mm-hmm, mm. Ndio.
Yaani wewe nasafirishwa ndio hapa nakuja kufanyaje? Kama nikumsaidia baba mama kuvuna, ina maana nitavuna ndani ya wiki moja mbili, mavuno yatakuwa yameshamalizika.
Mm-hmm.
Ina maana pale lazima mawasiliano yawepo. Kwa hiyo nauli nitapataje?
Mm-hmm.
Nitakutumia, nitakutafuta.
Mm-hmm.
Umeelewa?
Mm.
Hujanitumia basi atakuwa labda mtu kama mimi narudi, lakini ndani yako au una uhakika kuna kitu gani kinaendelea hapa.
Mm.
Sasa unajua mapenzi haya tayari yameshakufa hapo. Yaani mpaka upelekwe kuna kitu ambacho tayari kimekufa na unajua una ushuhuda lakini unajikausha.
Hapana Irene.
Basi inatamani sasa uelezee wazi.
Mimi sielezei wazi. Mimi nataka na siwezi kumtaja.
Usimtaje jina huyo mtu.
Ninachotaka mimi
Kwa sababu kama mtu unamjua.
no, yani ninachotaka mimi Irene, ninachotaka mimi sijui nikwambieje unielewe vizuri. Ninachotaka tuondoke na kama mambo mawili. Limekuja ndio. Acha kuangalia wapi umefungua mlango mpaka hilo likatokea. Yule bado ni mume wako. Bado ni mume wako. Kupeleka nyumbani kusalimia sio dhambi. Ni mume wako.
Sio dhambi. Lakini
Na amekupeleka kwa nia nzuri tu, mmeenda mkiwa very happy. Na akasema nitakurudia. Na umeagana, haya sweetie, bye bye, uende salama. Lakini sasa umerudi ndio unakutana na hiyo scenario. Ninataka kujua unafanya nini ili uwe salama kwenye hicho ambacho kimekutokea.
lazima usimame ukemee huyu adui na atakuwa mtoe kwenye malango yako.
Unamkemea binti, alafu unakuja unafanyaje na baba? Kwa sababu kaanza binti, baba unafanyaje? Au binti, yani mimi nataka huyo binti unamkemeaje, unamwambiaje, unasema nini na yeye huyo?
Atakuwa akupishe kwanza ili uweze kuongea na mume wako kwanza.
Okay. Sasa mume hapo hayupo, yeye kaja, yani aha.
Atakuja kwa sababu si lazima aje.
Ehe. Kwa sababu mume toka umeingia wewe hajarudi. Aliyetangulia ni huyo binti.
Ngoja nikupee ushuhuda mmoja hapa.
Asante.
Mfupi kidogo, lakini unaweza kaelewa Mimi nilimuelewa huyu mama sana. Ni kitu ambacho kinataka kufanana hivi hivi.
Mm. Mm.
Na najua pia mtazamaji ananifuatilia huyu ambaye alikuja kunishirikisha jambo lake, lakini usijisikie vibaya. Nataka yani kama yani kwenye huu shule kuna mtu anaweza kamega kitu.
Mm.
Kumbe yeye ni mtu ambaye anatafuta mchumba, anataka kuolewa, kakutana na mchumba.
Mm. Mm.
Kumbe yule mchumba alikuwa ni mume wa mtu, lakini anamdanganya.
Ndio. Okay, kwamba sijaoa.
Na huyu baba alikuwa ameshafunga ndoa kabisa.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini pia yani yeye akawa anapata hisia, lakini kwamba amemweka huru kiasi kwamba anashindwa kuelewa kwamba yani hawezi kupata ile hofu kama huyu mtu tayari alikuwa na mke. Lakini huyu mtu anamwambia mbona kidole chako lakini kina ishara kuvaa pete kama inavuliwa au yani kwa hiyo mduara huo.
Pete. Mm. Yeah. Mm. Mm. Upo, hauondoki.
Akaniambia mimi nilikuwa nimefungaga ndoa lakini mke wangu alikufa na alikuwa anajifungua kaka amekufa, alikuwa anajifungua mtoto si watatu. Kwa hiyo na watoto wawili.
Mm.
Kwa hiyo so unajua mtu ulikuwa unampenda unafunga naye ndoa, kwa hiyo kuna muda unakuta anaivaa, kuna muda na kumbe anamuongelesha uongo. Kumbe ni kweli ndoa anayo na pete ile ina maana anavua anaificha kwenye gari. Akifikia muda ambaye atakuwa kwa naye. Kwa hiyo ikaenda. Kumbe hakuwa na yeye tu na wengine wanadanganywa vile vile. Kwa hiyo na yeye amejiachia, lakini sasa yeye anapambana ana wivu na yeye mwanamke sasa. Anapambana na wale ambao wako kwenye nini? Kwenye simu na yeye na hivyo hivyo. Sasa kumbe mke wanasema jamaa yake wameaji simu ya mume wake.
Ame yake. Mm.
Kwa anaelewa kila kinachoendelea.
Kinachoendelea
Anasema wameenda wameenda wameenda. Huyo dada ambaye ni mke wa ndoa anashuhudia matakataka yote ambayo yanaendelea kupitia hii simu ambayo ameunganisha kwenye nani. Lakini mwisho wa siku akaamua kumtafuta huyu dada anataka kuolewa na mume wake.
huyo anayetaka kuolewa. Mm.
Akampigia simu akamwambia kuna moja mbili tatu, kwa ameuliza jina, wewe unaitwa nani fulani, namjua, ndio ni nani wako? Akamwambia mimi ni mke wake wa ndoa, moja mbili tatu. Akamuelewesha. Akasema nikashtuka sana, ni kitu ambacho sikutegemea.
Mm. Tegemea.
Akamwambia una moja una mbili na hapo kuna hivyo, akamwelewesha yote. Akasema hizi siri nani anampa? Akagundua kwamba siri ipo inachukuliwa kwa njia ya simu. Akamwambia naomba nionane na wewe. Akasema nikajiuliza huyu kuonana na mimi? Akasema naomba kuonana na wewe.
Ana ajenda gani na mimi? Ana nia nzuri na mimi?
Kwa hiyo akawa amepanga kuonana, kwa sababu ni mkoa mwingine, wakapanga kuonana na huyo mke wa huyu baba. Na yule mke hakuwa na nia nzuri, akamwambia wewe ni mdogo wangu, najua hapo unacheleweshwa, najua hapo wewe unapotea. Huyu baba wala hataka kuoe, atakudanganya. Mimi ndo mke wake, nina watoto wa kadhaa, naomba nisitaje idadi ya watoto.
Wa ndoa.
Angalia moja mbili tatu, akampa ushuhuda wote kabisa kwamba namthibitisha kwamba yeye ni mke wa ndoa. Akasema tukala tukanywa, tukamuita. Akasema na hii bili yote hapa atakuja kulipa yeye, si yuko kwenye huo mkoa, kesha rudi. Akasema inaonekana huo mkoa mwingine anafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo akamuita. Alipokuja
Alishangaa sana.
na mke wake hakutaka kuleta vurugu yoyote, hakutaka kukosesha, hakutaka kufanya chochote kile.
Vurugu.
Akamwambia nimekuita hapa kwa sababu nataka nikutambulishe rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu na ni mdogo wangu.
Mke wa ndoa anamwambia mume wake.
Ehe, mke wa ndoa anamwambia mume wake, anamtambulisha.
Mm. Anamuintroduce yule anayetaka kuolewa.
Ehe. Akamwambia nashukuru sana mke wangu. Nimefurahi kukuona.
Shemeji.
Akasema nilisikia ndani yangu kama nataka kupasuka.
Mm.
Akasema yule baba amejikausha hivyo kweli.
Kama dagaa.
Akasema nilisikia kutetemeka.
Mm.
Akasema kwa sababu nilitokea mkoa mwingine. Mama kwa hakutaka kuniacha, akaniambia, yani anataka kumpa, akamwambia, akasema nimesema chukua, wewe ni mdogo wangu. Yaani sija, kwa sababu umeelewa na hukunificha na ulichoniambia ni kweli, kwa sababu yani kwenye simu ina maana naelewa ninachoendelea wazi.
Kila kitu.
Kwa hiyo nilitaka tu kukusaidia, yani huyu achana naye.
Hakuna muoaji hapa anakudanganya
Kwa hiyo unaweza kujikuta sasa huyu hapa ina maana anaelewa nafasi yake. Huyu mke wa ndoa kama mama.
kama mama. Mm.
Kwamba nikileta vurugu kwa huyu binti nimemuumiza kwa sababu hajui chochote kile. Muongo ni huyu wa kwangu.
Mm.
Akasema nimekusaidia hivyo kwa sababu wengine wanashindwa kusaidika, kwa sababu nikimpiga makelele anakuja juu.
Anakuja juu, anakuja juu.
Kwa hiyo ndo binti naye akashukuru, akasema ina maana pasipo watu ningeenda hivi mpaka lini?
Huyu mama ningeivamia nyumba ya watu.
Mpaka lini? Ndio hivyo unadanganywa, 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 ule mtu anajibaraguza, kumbe mtu ana ndoa.
Pete amevua.
Pete amevua. Kwa hiyo huyu hapa alikuwa na confidence, ndio usemaje, ana ujasiri, anaelewa, yani ameimilikije ndoa yake. Kwa sababu hii tabia ina maana huyu baba yani ni tabia yake ambaye hata akaifanyaje.
Yake anayo, anayo.
Ndio maana anateseka mpaka ameamua kuingia kwenye mawasiliano kumwacha mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo anakuja kugundua kwamba huyu ananifuatilia kwa njia ya mtandao. Akatafuta line nyingine, simu nyingine ya siri. Akamtafuta yule binti.
Aendelee.
Akaanza kumwambia ni wewe unanitafuta tena?
Unataka nini kwangu?
Asema nitamwambia mke wako una namba nyingine mpya ya siri. Akasema mimi kwa usini nikampigia mke wake nikamwambia ana namba nyingine ya siri, amenitafuta tena. Akasema nikamtumia ile namba.
Irene, huyo dada amefundishwa. Huyo binti ana neema yake.
Ni mtu ambaye anamaanisha kwamba nikiingia kwenye ndoa natamani, yani anamaanisha.
Yes, ndo nakwambia.
Kwa hiyo sasa mtu ambaye naomba nipate, napata mtu anapo naelezwa ukweli. Kwa hiyo yule kwamba hakujali kwamba huyu mtu, kwa sababu mtu wa namna hiyo, mtu ana pesa.
Lakini Irene, hebu samahani mtumishi kidogo.
Ana
Wangapi wanaambiwa ukweli na wako tayari kufanyia kazi? Ndio maana nakwambia huyo binti ana neema yake.
Wachache sana. Wachache sana.
Yeah.
Kwa hiyo vitu ya namna hiyo vipo. Kwa hiyo maana nasema inategemea yeye ni wewe kwenye ndoa yake, wewe kwenye ndoa umejaje. Kwa hiyo Mungu akupe neema jinsi ya kumjibu yule binti. Kwa sababu saa zingine pia na yeye haelewi kwamba anapotea au anapoteza. Yaani haelewi, anajichelewesha.
No, hiyo ya kuelewa, anaelewa kwamba anachokifanya sio sahihi, kwa sababu unaingia kwenye malango ya mtu ambaye unajua kabisa huyu mama fulani, alafu huyo binti sio kwamba ni wa mbali, ni vibinti tu vya jirani ndio kimekuja na kinaelewa kila kitu.
Yaani so yule amemsoma sana yule mama pale. Mimi nakwambia. Yaani wa kushughulika sana na kumpa ushauri ni huyu mama hapa. Sio kama wananielewa.
Nakuelewa, nakusikia, nakuelewa.
Ehe. Kwa sababu huyo mtu kuja kukuvaa hivi, yaani kuna mahali anajua kabisa huyu namweza. Wanasemaje?
Na mudu.
Namudu. Kiasi kwamba kwa nikiingia kwako huwezi kunifanya chochote.
Sasa ehe, amekumudu, amekuja amekwambia hivyo. Kwa hiyo wewe unanyamaza kimya au unamtoa na fimbo?
Yaani nitamtoa kwa namna ambaye yani unajisikia saa hiyo kwa muda huo.
Unajisikia wewe kwa muda huo. Okay.
Ehe.
Haya, baba karudi.
Ukiwa mbishi nitakutoa kwa fimbo.
Okay, baba karudi.
Akarudi nao akamkuta.
No, hajamkuta, umeshamuondoa sasa, kaondoka yeye, kakupa assignment ya kumtunza mme wako kama alivyokuwa anamtunza yeye.
Hapo sasa kuna mawili.
Yeye kaondoka, baba karudi sasa.
Kuna mawili hapo sasa. Naweza nikamwambia siku hiyo au naweza nisimwambie, naweza kawa nimejaa hasira.
Okay, okay.
Kwa hilo jambo nahitaji utulivu.
Nahitaji utulivu.
Naomba tuishie hapo, mtazamaji atatusaidia kujibu.
Kwa kweli atusaidie kujibu. Yaani tunatamani comments zake za kutosha. Za kutosha. Irene, utakapoomba, ombea wanandoa.
Natamani sana ulibebe hili mama.
Especially naomba nisiombe. Unaisikia sauti inavyofanya nahisi kama inakatakata.
Mama ni mtegaji wa maombi.
Nahisi kama inakatakata.
Unatutegea kuomba.
Sauti yangu haiko rafiki.
Hii somo tuletea gumu zito, tupiga nyundo hapa alafu kutuombea unatuacha.
Sauti inakata. Haiko sawa, sijui baridi.
Tuombe rehema kwa ajili ya ndoa ya ushuhuda ambao tumeutoa na vitu ambavyo vingi.
Tuombe rehema. Tumeumizana kwenye ndoa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai, tuko mbele zako Yesu. Tunakushukuru mno, asante kwa ajili ya somo hili, umetukumbusha vitu vingi. Lakini vingi ni vya maumivu, vingi vinatupa changamoto sisi wanadamu katika dunia hii tunapoishi. Ndoa nyingi zina maumivu, ndoa nyingi zina machozi. Bwana Yesu, tunatubu juu ya hili e Bwana. Tunashindwa tufanye nini ama kuwasaidiaje hawa wanandoa ambao wanalia, wameingia uchungu katika safari yao ya kuishi. Upendo ndani yao umeisha ama umepungua, kumeingia roho ya maumivu, kumeingia roho ya manunguniko, kumeingia roho ya kukata tamaa ndani yao. Bwana Yesu, tunatubu, tunaomba rehema juu ya hili e Bwana. Lakini Mungu unaweza kukafinyanga tena mioyo ya hawa watoto wako. Wafinyange tena e Bwana, ondoa machozi ndani yao, ondoa manunguniko, ondoa hiyo roho ya kushindwa, roho ya kukata tamaa, ifute e Bwana kwa damu yako takatifu wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai. Ninakataa kila kusudi baya, nguvu za giza, roho zote za uharibifu hazina kibali wala hazina mamlaka juu yetu e Bwana. Tusaidie ukawe kiongozi, tusaidie tukawa tuna mwenendo mzuri kama ulivyotuambia hii leo katika somo hili la leo e Bwana.
Tutembee Yesu Kristo katika ushuhuda, kukushuhudia wewe katika matendo yetu, kuanzia katika maeneo ya mavazi, katika kuongea kwetu, matendo yetu. E Bwana, tusaidie. Peke yetu sisi hatuwezi chochote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai. Yesu, tunakushukuru kwa sababu uko mahali hapa e Bwana. Tunachoamini Mungu, umesikia haya maombi e Bwana, unaenda kufanya kama tulivyoomba katika jina la Yesu, amen.
Amina, amina. Irene, ubarikiwe sana.
Amina. Mungu akubariki.
Asante, ninaamini kabisa tumetoka na kitu kikubwa.
Karibu mwage mtazamaji.
Ni mwage. Sio wewe mwage umalize. Sauti yangu inakwama.
Somo leo limekupiga hivi sana.
Nilipiga sio kidogo.
Mtazamaji, tunakushukuru. Mungu akubariki sana sana sana. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kusupport huduma. Tunakupenda. Uwe na kipindi kizuri Amina.
kizuri na ratiba njema. Afike mwisho. Kuna maombi mazuri.
Amen.